Okay, asante sana. Kwa majina ni AWO ama ukipenda Awo. Charlene Ruto. Charlene Ruto, mimi sijui kwani hujapatiwa siri. Siri ya kupata bwana ni moja, ni kuoga. Siri ni kuoga na kuingia soko, Charlene Ruto. Siri sio kuenda kutafuta mzungu, pasta mzungu ambaye amekudanganya ati anafanana na Yesu, alafu anakuja ati anakuambia upate bwana. Siri ni uoge na maji safi. Tafuta Vaseline, paka Vaseline vizuri, ushine. Charlene Ruto, vaa miniskirt, vaa skirt fupi, tembea hapa nje, sioni kama utakosa mtu. Na kama unajua wasichana wa Kalenjin ni kama Waislamu, nyinyi mnatafutiwa mabwana mapema. Sijui mbona wewe hukutafutiwa bwana ukiwa na miaka 10. Ikifika miaka 18 umeshaolewa. Ndio sasa unatusumbua. Sasa sioni Mkalenjin mwenye ataoa Charlene Ruto because Wakalenjin wanaoa wasichana wadogo. Sasa wewe Charlene Ruto, wewe kwa Wakalenjin wewe ni mama mzee. Ndio maana huwezi pata nini bwana. Sasa wewe tafuta bwana huku nje, usijaribu kutafuta bwana Rift Valley. Unajua Wakalenjin wengi wanataka kuolewa tu na KDF. KDF, KDF, KDF. Tafuta bwana huku nje. Tafuta, enda Western, enda Luo Nyanza, sijui kama utabahatika, ukibahatika wewe oleka, lakini siri ni moja, ni kuoga. Hakuna pastor atakusaidia, na kama imekuwa mbaya to that extent, tafuta ule pastor wetu Mkenya, ule anaelewa shida zetu, ule Pastor Johanna, ule atakumasaji vizuri, ako na massage oil, anointed massage oil, anakumasaji nayo nini manyonyo, anakumasaji tumbo, anakumasaji huku chini. Hata niliona ikienda sana, kama mapepo ni mingi sana, anaingiza vidole, anatoa mapepo zote. Hakuna haja kuenda kutafuta mzungu huko mwenye ajui shida zetu za Kenya, mwenye ajui shida unapitia wewe kama Charlene Ruto. Sisi ndo tunajua. Pili, Gachagua. Sasa sijui Raila ndo huyo sasa, Raila na Ruto na Museveni. Wewe pale KICC ulikuja ukaambia Raila Odinga ati hana adabu, anaenda anakaa na rais wengine, anakaa penye marais wanafaa kuketi. Sasa utasema nini Gachagua? Sasa Raila si ndio huyo? Si umejionea mwenyewe, umejionea mwenyewe. Unajua Gachagua uonangi mbali, uonangi mbali zaidi ya mapua yako. Umeona sasa Raila Odinga ni rais wa marais. Sasa kukiwa na mkutano kama hiyo ingine, Bwana Gachagua, sasa wewe mwenyewe ndio utatoka foleni ya mbele uende ukae nyuma, kwa sababu hapa mbele kutakuwa na Raila na marais wengine, kwa sababu Raila anakuja kuwa rais wa marais, na kwa macho ya Raila Gachagua, wewe utakuwa kama chief. Kwa macho ya Raila utakuwa kama chief, utakuwa nobody. Kwa hivyo respect Raila Odinga. Na sijui sasa ukienda Mount Kenya utaambia Mount Kenya nini, kwa sababu Raila hatakuwa. Na juzi umeona Kimani Ichung'wah anaenda Mount Kenya, anaanza kuambia watu wa Mount Kenya ati oh, Uhuru Kenyatta alifanya hivi akafukuzwa. Akafukuzwa. Sasa wewe Gachagua pia hivyo, ile juzi wewe na Ruto pia kidogo mfukuzwe. Sasa Wakikuyu, mimi nawaambia mko na siku kama 30 ama siku kama 60 ama ikienda sana miezi 3 kubadilisha hii serikali. Kama sio hivyo, miaka 10 Raila akitoka Kenya mtateseka miaka 10. Biashara zenyu sasa hazisongi. Okay, sio zenyu peke yenu, hata zetu hazisongi, hakuna biashara inasonga. Na tunajua vizuri sana Mkikuyu hakuna kitu namuuma kama mwenye anaiba pesa yake kutoka kwa mfuko yake. Na ndio hii serikali inaiba pesa zenyu. Sasa biashara zinaanguka, hauwezi jenga, hauwezi lipa school fees, hauwezi kula. Utafanya nini sasa? Mko na kitu kama 3 months mwanze maandamano. Mwanze maandamano mkisema hamutaki Kimani Ichung'wah, hamtaki Gachagua na hamtaki Ruto. Alafu baba muandamane siku 3, baba akiona maandamano yenyu ina make sense kutoka Kiambu, kutoka Nyeri, kutoka wapi huko Githurai, baba atawajoin. Na baba akishawajoin hakutakuwa na haja ya baba kwenda African Union kutoka Kenya. Kwa hivyo if you need baba, onyesheni baba kwamba saizi mnaweza msaidia kuleta ile ukombozi yenye mko mnataka. Asanteni.